Bado anapambana wa Jela Jela, ameuongezea mwendo ule taratibu. Jeremia Juma anajaribu kutambariza mpira pembeni kule, kuongeza idadi ya washambuliaji kule mbele. Ameutenga tena kwa mlinzi wa kati Nurdin Isa Chona. Samson Baraka Mbangula, yeye na goalkeeper Baraka Mbangula, namna gani hapo anaandika bao. Samson Baraka Mbangula anawaambia uimara wa jembe huonekana shambani. Naam, ndio alijaribu jaribu hivi mara kadhaa, ala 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 ala, waliamini kwamba alikuwa ameotea, lakini Samson Baraka Mbangula akachomoka na mlinda mlango naye akachomoka. Pascal Kitenge akaambulia maumivu tu baada ya kwenda kugonga kwenye posti ile, wakati anakwenda kunusuru gharika lile. Pascal Kitenge Kadiamba, hakika haya ni maumivu, ile ndiyo kujiweka rehani na kunusuru mauzauza, lakini makosa katika nafasi ya ulinzi yanawagharimu mapema vijana kutoka barabara ya 11 Tanga. Nafasi hiyo weka ndani kwa Rezo, unamtoka mlinda mlango, anakuwa ni mpira wa nini? Kona. Na mpira ule anaucheza unakwenda nje. Alikuwa anataka kufunga hapa chini ya kwapa. Francis Mustafa nyuma ya mpira wa kona. Nyuza mpira wa kona ndani kwa anakosa. Namna gani hapa? Mwamuzi anasemaje? Naam, mwamuzi ameiona ile barabara. Amefunika maguu 12 ya mtu mzima. Baada ya kona ya Francis Mustafa, mpira ulikwenda kwa Gerard Marco Mhilu. Sopu nyuma ya mpira wa penalty. Sopu ameandika bao la kusawazisha. Dua zinapigwa, ya Rabbi taqabbal minna ya Allah, ndicho kinachoonekana hapa. Baada ya mpira wa penalty, akiteswa mlinda mlango, anapelekwa market, mpira unakwenda upande wa pili. Wachezaji wa Tanzania waliochezea mafunzo ni pamoja na Gray Morris Ambrose, huku ni magereza. Lambert Sabianka chanja mpira upande wa pili ule sasa. Kimenya anakaa uzuri mlinzi wa kati. Ezekia Mwashilindi cheza uzuri mlinda mlango. Sensation save, bado tena anakunguta ndani kule. Bao la pili. Hili ni bao la pili linaandikwa na Jeremia Juma Mgunda, ni bao lake la 7. Wanakwenda mtindo wao ule ule wa kuwapigisha kwata hivi, anawaambia sitaki mazoea, msinizoee tena. Leo chupa limeamka na chai. Ulikuwa ni mpira mzuri ambao ulimkuta Ezekia Edson Mwashilindi, mlinda mlango akasafiri angani kwenda kucheza ule mpira. Mfungaji ni mfungaji tu, anayejua anajua. Anawafungulia chupa la chai, alafu anawamaminia chai, anawaambia mtatafuna na zile chapati za kurasa. Maana kule Tanga kuna chapati zinaitwa chapati za kurasa hivi. Kwa hiki ambacho anakifanya Mafande, tafsiri halisi ni kwamba kama mambo hayaendi basi unaweza ukaenda wewe. Pascal Kitenge Kadiamba apandisha mpira juu ule sasa, unajibiwa na kichwa. Sopu Mudathir, huyu ni Mudathir Abdallah Said, lakini anachokifanya Sopu ni kitu cha maana kweli kweli. Dakika 5 zikiwa zimesalia, wagosi wa ndima wana level scoreboard. Mudathir Abdallah anaandika bao la pili, 2-2. Akakunguta kama ulivyokuja, mlinda mlango akaendelea kusimama pale pale mithili ya aliyepigiliwa na misumari. Mpira unaenda kucheza juu kule,